Ukiangalia mambo ya oversight mara mingi sana si kwa njia ya wisdom, ni kwa njia ya unaona kuna kitu personal, kuna kitu ambaye MCA's wanataka, either wanataka kwa bajeti ambaye governor analete, wanataka kuwe na pesa zao za kufanya kazi, ama wanataka kuona pia vile watabenefit katika ile bajeti ambaye imeletwa na gavana. Na ukiangalia kama gavana hajalete budget ambaye pia MCA's watabenefit kutoka hapo, vita inaanza, kwa sababu kumbuka politics ni kuhusu mambo ya interest. Utapata maybe kuna MCA anataka a benefit from tenders, kwa hivyo bajeti ikiletwa anaona vile pesa zitatumika. Kuna mwingine anataka basari iende kwake, ama anataka pesa ya basari iwe mingi, na ikataka kufikia ile kiwango ambaye anataka, ataanza vita badala ya kuongea na gavana ama kuongea na wenzake waweze kubadilisha hiyo kipengele ya budget iweze kupanda juu. Kuna mwingine pia ako na interest yake na ameiona kisiasa, na ikikataa kufanywa anaanza kuchapa gavana. Mara mingi ukiangalia vita baina ya magavana na MCA ni vita ingine ambayo haieleweki. Si vita ya kumsupport mwananchi, ni vita ya kujisupport. Wanataka interest fulani ili waweze kuji tutasema nini, kujiinua. Wanataka pesa, wanataka tenders, wanataka hizo vitu Kujinufaisha.
Kujinufaisha.
Utapata sasa hiyo ndio vita ambaye mingi ziko nchi mzima.